Uliyasikia maelezo ya mbunge?
Ndio, nimesikia mkuu.
Tuambie kwa nini hamna hizo huduma?
Asante sana katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ni kweli anachosema mheshimiwa mbunge, bado hatujapata huduma ya dialysis kwa maana kwamba jengo bado halijakamilika. Lakini serikali inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba jengo linakamilika ili huduma ya dialysis ianze kuchukua nafasi
Yaani ukituambia serikali inafanya jitihada ndio zipi sasa? Yaani jitihada ni nini?
za ujenzi wa jengo kwa ajili ya dialysis.
Wewe tuambie jengo limeanza, hawa wote wanachotaka sio jengo. Wanachotaka wakienda wapate huduma ya dialysis. Wewe tuambie jengo tumeanza kujenga, pesa tulizonazo hazitoshi, tumeahidiwa tarehe fulani tunapewa pesa au tunategemea kukamilisha ujenzi. Tupe picha. Sio serikali inafanya jitihada. Hata kuamka ni jitihada.
Asante. Ndugu wananchi, ni kwamba huduma itaanza kutolewa hivi karibuni, lakini
Hiyo hivi karibuni hatutaki. Eti kwani wagonjwa nao wanasubiri hivi karibuni? Hiyo karibuni itafika lini? Wewe sema.
mkuu, bado hatujapata pesa ambazo zinaweza kukamilisha ile jengo, kwa sababu zile mashine of course ni gharama kubwa, haiwezi ukaifunga kama jengo halijakamilika.
Yaani hawa ndio waajiri wako.
Ndio.
Hawa ndio wamenipa mimi kula. Usiongee na mimi, ongea na hawa.
Sawa. Asante.
Na sauti iongee, sogeza tu microphone.
Asante ndugu wananchi. Kimsingi serikali yetu inajitahidi sana kuboresha huduma za afya, na kama tunavyofahamu hii hospitali bado ni mpya. Dialysis imeshafika, lakini tunasubiri jengo likamilike kwa sababu tuna upungufu wa fedha ya kukamilisha hiyo jengo. Tukipata fedha tutakamilisha hilo jengo na huduma zitatolewa haraka iwezekanavyo.
Hizo pesa mnapata lini?
Kiongozi, naomba nisilijibie hili, labda pengine niulize viongozi wengine. Mimi ni kaimu tu wa mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi naomba nilichukue tulifanyie kazi, mwisho wa siku hiyo huduma iweze kukamilika.
Sasa kwenye mikutano yangu mambo ya kulichukua, we ni nani?
Ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa.
Tulimuita nani hapa? Tulimuita RMO. Wewe ni?
Yeye ni Moi hospitali ya mkoa, mganga mfawidhi.
Ngoja kwanza. Tumemuita RMO, tumemuita nani?
Mlimuita RMO.
Wewe ni nani?
Mimi ni kaimu ambaye namwakilisha mganga mkuu wa mkoa.
RMO.
Huyu aliyepo ni mganga mkuu wa hospitali ya mkoa, mganga mfawidhi.
Kwa majibu anapata yeye, wewe huna. Yaani wewe umepewa mpaka sifa ya kukaimu nafasi ya RMO, huna majibu, yeye ndo anayo.
Hapana. Majibu ninayo na hicho ninachokisema ndio ukweli, labda tuongezee.
Sasa kama unayo, huyu amekuja kufanya nini?
Amekuja aongezee tu jitihada kwa sababu wote tunafanya kazi moja kama timu.
Tupate majibu yetu ya afya. Wanasema mashine za dialysis wanazo, jengo ndo. Tunaomba majibu. Mmekubaliana nini?
Asante. Fedha kama mkoa zilishaombwa shilingi jumla ya shilingi bilioni 7. Katika hizo bilioni 2 ni pamoja na kufanya ujenzi wa jengo la dialysis ambalo itafungwa mashine mbili ambazo tunazo mpaka sasa hivi zishakuja na zimekuja mwezi wa 9. Kwa hiyo
Kwa hiyo mna mashine, hamna pa kuweka.
hatuna pa kuweka bado.
Kwa hiyo na ujanja wenu wote, kwani hilo jengo lenu mnalojenga la bilioni 2 lina kitu gani?
Hapana, jengo la dialysis linajengwa kwa milioni 160.
Sawa, hilo jengo lina kitu gani? Yaani hapo kwenye mkoa, kwani hapo kwenye mkoa hamna ujanja wa kufanya mkakuta mnatumia hizo mashine wakati mnatafuta hilo jengo lenu?
Kimsingi mkuu, zile mashine ukiziweka kwenye jengo ambalo sio kwa sifa zake zitakufa kabla ya muda.
Aya, sifa ya hilo jengo ni lipi?
Lina specification tofauti kidogo.
Ongea Kiswahili bana, specification ndio nini?
Samani. Lina Lina miundo mbinu yake sio sawa na majengo tu kama majengo ya kawaida.
Tuele, hawa ndio matajiri.
Ndio.
Unajua mimi nachotaka, naomba mnielewe wananchi.
Ndio.
Mimi nachotaka hawa watendaji wetu wana vitu vizuri sana ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan amevifanya. Shida yao hawajui namna ya kuongea na watu wanaowaongoza. Yaani wanaongea kama anaongea kwenye karatasi hivi. Hawa ndio waajiri wako. Kwa mfano, amekuja mtu hapa wa umeme. Mbona tumembarabara kaeleza mambo mazuri na wote wamemunga mkono. Hawa hawana chuki na nyinyi. Wanataka tu waelewe jambo hilo lipo, limekaaje, linatekelezeka vipi. Sasa ukisema kwamba jengo hilo jengo likoje, mweleze aone, aha, kwa jengo hili acha tuvumilie. Kwa jengo hili kwa nini msifanye 1 2 3 tukakuta tunatumia hasa mashine mlizipataje afu hamna pa kuweka? Hapo zinapokaa zimeshaanza kuharibika tayari. Kwa sababu umesema kwa vigezo vyake lazima liwe na jengo maalum. Sasa mnalo, mna vifaa alafu hamna mjengo maalum.
Mkuu, haziwezi kuharibika kwa sababu bado hazijafungwa.
Kwa hiyo vilivyokaa kule ndo
Zimewekwa, kwa hiyo ziko kwenye mazingira salama. Ila Ni zuri.
na joto lake ni zuri tu. Ambalo huko kwenye nyumba zingine joto linakuwa tofauti.
Lile jengo lilivyo jinsi ya kwamba ambavyo ile mashine zifungwe ziweze kutoa huduma. Kama utazifunga kwenye miundo mbinu ya majengo ambayo tulionao sasa, kwa sababu
Miundo mbinu wewe tueleze hapa tuelewe. Yaani tupeleke darasani basi, tumekubali kulipa ada.
Asante.
Tupeleke darasani.
Asante. Ndugu wananchi, jengo linalopaswa kufunga zile mashine lina ujenzi wa tofauti na majengo haya mengine ambayo tunayaona kwenye hospitali kwa maana ya maabara au x-ray. Kwa hiyo kama tutaiweka kwenye jengo jingine,
Tupe hiyo tofauti, yani acha hiyo. Tupe hiyo tofauti tuone sisi tuna akili bana.
Asante.
Yaani unajua hakuna kitu kinachomchanganya mwananchi kwamba mashine ya kufanya dialysis ipo. Mtu anaumwa inabidi asafishwe mpaka Mbeya. Hiyo gharama yenyewe ya kufika mpaka Mbeya, pa kukaa hana, hana ndugu. Pesa yake gharama yake ni kubwa. Na ndio maana serikali imeamua kuwaletea hizo mashine. Hasa nyinyi wenyewe, kwa mfano, mkoa mzima hapa kweli mkitafuta milioni 600 za kwanza na kuajilia jengo mnakosa.
Inawezekana mkuu.
Hasa kama inawezekana, kwa nini tusiseme kwamba tuokoe maisha ya ndugu zetu, tujenge kwa hela yetu ya ndani, ikija ile fedha nyingine tutareplace. Mpanda oye! Katavi oye! Aya, wewe simama hapo hapo. Mkurugenzi njoo. Mkurugenzi wa Mpanda hapa. Na mganga mkuu, si mganga mkuu, si mfawidhi. Aya, namuuliza mkurugenzi na ujanja wake wote anashindwa kutafuta milioni 600. Mashine mnazo, wananchi hawahudumiwi. Aya, ngoja nikusaidie. Mkuu wa mkoa njoo. Kwani kwenye nani, kwenye hiyo dialysis inafanyika bure?
Hapana. Inafanyika kwa malipo.
Kwa malipo.
Ndiyo.
Maana yake mwananchi analipa pia.
Ndiyo.
Gharama ya kufanya hapa na gharama ya kutoka hapa kwenda mpaka Mbeya, tofauti yake ni shilingi ngapi?
Sijapiga mahesabu lakini gharama ni kubwa sana. Gharama ni kubwa sana.
Asa mzee, huu ugonjwa mkubwa, dialysis sio ugonjwa mdogo.
Najua mkuu.
Brother, unajua? Hebu mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, tunapomsafirisha mgonjwa kwenda Mbeya, Gharama zinaongezeka mara tatu. Tunapomsafirisha mgonjwa kwenda Mbeya kwa ajili ya kupewa dialysis, gharama zake zinaongezeka mara tatu ya gharama ambayo angekuwepo akatibiwa hapa hapa.
Kwa mfano hapa ni shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi bei elekezi ya dialysis ni shilingi 100,000.
Kwa akienda Mbeya inakuwa kama 300,000.
Kwa ukienda Mbeya maana una incorporate gharama za kusafiri, gharama za kupanga sehemu atakapofikia, maana dialysis huendi kulazwa siku hiyo.
Najua.
Kwa zile gharama zinaongeza gharama za kumhudumia.
Sasa mkuu wa mkoa, fanya hivi mamangu. Watafute wakurugenzi wako wote, kwa sababu hii dialysis mtakayoifunga itakuwa ni ya mkoa, si ndio? Manake badala ya watu kutoka kwenye mkoa huu kwenda kwenye mkoa mwingine, angalau tuanze hapa. Lakini pia waziri wa TAMISEMI ni mtu mwema sana. Waziri wewe uko chini ya TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI ni mtu mwema sana. Unaweza kaongea naye akawatengenezea msaada hawa wakapata hata bilioni 1 ya haraka haraka. Alafu ikawa imetoka TAMISEMI kusaidia, na wakipata hizo gharama wakafunga, wanarudisha TAMISEMI kwa ajili ya miradi mingine kama ni madawati, ni nini ni nini. Afya kwanza. Tabi ni wapa njia ya kutoka. Haya. Kwa sababu hawa wakurugenzi hawa wakikubaliana hata kila mtu akajikatakata, kuna mafungu yale. Mbona wakijaga wale viongozi mnatafuta hela za kuchanga na nini? Ukija Mwenge hapa mtapata tu hela. Tuna Mwenge, tuna nini? Maazimisho mtapata tu. Hii za afya, afya sio jambo rahisi. Na mtu akitoka akimaliza kufanywa dialysis, daktari unajua anahitaji kuwa na muda wa kutosha wa kupumzika. Sasa anajikuta hela ya kula kule hana, sio kwa ndugu yake. Na kwa hali yetu ya umaskini atalazimika tena kurudishwa nyumbani, kwamba ni heri tu jitahidi urudi nyumbani. Matokeo yake muda wake wa kuishi duniani unapungua. Wengine watu wanakufa sio kwa sababu Mungu amewaita. Hata ratiba hazijafika, lakini ugumu wa changamoto tunazopitia, mtu anaondoka. Kwa hiyo naomba tu mkae nyinyi kama mkoa, mtafute namna angalau mpate jawabu basi kwamba dialysis na sisi tumepambana kama mkoa. Mimi nafahamu mkimtafuta mkaongea na waziri wa TAMISEMI atawasaidia. Sawa? Haya, asanteni. Mzee, uko vizuri?